Ya jinai. Na sasa tunaelekea mbashara hadi katika eneo la Kamukunji ambapo anazungumza na vyombo vya habari tupate kusikia nyie pia yanajiri.
Wakenya, kama mnavyojua, leo imekuwa siku mrefu kwetu kama wabunge, mawakili na Wakenya wapenda amani, tukiweza kukua na Mheshimiwa Kaguchia, mbunge wa Mukurweini. Kufikia saa 11 hivi, kabla ya saa 11, koti iliweza kutoa hii court order na kusema mheshimiwa awachiliwe kwa cash bail ya 100,000, na tukaleta hii court order hapa kwa OCS, aka receive this court order, the copies with the lawyers, kwa muhuri yake mwenyewe kwenda kumpa cash bail ya 100,000 shillings, akakataa na kusema kwamba tupeleke pale police ya Central. Tukamuuliza itakuwaje kupeleka Central ili hali yeye ndiye custodian wa mbunge wa Mukurweini. Kwa hiyo akasema hapana, huko ndio DCIO yuko na mambo kama hayo. Tukasema basi Central Police is not in Meru. We rushed there. The money pia imekataa kuchukuliwa pale, wamesema waongee na huyu, tunampa simu, haiwezekani, wanatuzungusha tu, yani wanataka tu kulala na huyu mbunge wa Mukurweini against the court, because the High Court, the Lady Justice Njoki Mwangi has given guidance that mbunge aachiliwe na cash bail ya 100,000. Kama aliweza kuverify this court order na akapiga muhuri, inakuwaje hawezi verify it is correct court order ili achukue pesa? Kwa hiyo tu ni hujuma ya kuweza kunyamazisha wabunge ama wafuasi wa opposition, ambayo tunasema sio msingi bora kwa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko hapa the whole day, we are still here, tutakesha, na hata tunasema hata Wakenya wenye wanampenda mheshimiwa pia wanaweza kukua na sisi, hata kama ni usiku yote tutalala tu hapa na mbunge, hatuna haraka. Kama vile wana haraka, hatuna haraka. Bora tunajua within 24 hours lazima they produce him in court.
Ikiwa koti imetoa uamuzi na tayari tuko na hii stakabadhi kutoka kotini ambayo imesema mbunge aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 100,000. Sisi kama vile tunavyofuata sheria tukakubali. Basi hii stakabadhi ikapewa OCS akaipokea, lakini akasema hawezi akapokea hela kwa sababu ni mpaka athibitishe kwamba hii stakabadhi ni sahihi. Haihitaji kitu chochote kwa sababu iko katika vyombo vya serikali. Angeangalia na aweze kuona ni kweli hii ni stakabadhi ambayo ni ya serikali. Haitoshi, tukafuatilia vile alivyotuambia kupeleka stakabadhi hii pale Central Police Station. Ilipopelekwa pale nao wale wakakataa. Kisa na maana, hii ilikuwa ni mchezo wa paka na panya kutuzungusha ili waweze kumgandamiza huyu mbunge ambaye ni Kaguchia. Kisa na maana kumgandamiza ni kwa sababu yeye.
Naam, masaibu ya mbunge wa Mukurweini ambao tunazidi kuyafuatilia hapa kupitia runinga hii ya TV47. Bila shaka tutakuwa tunazidi kukuletea matukio na matokeo moja kwa moja kutoka katika eneo hilo la Kamukunji.